Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutangaza hali kwamba watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo. Mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana katika ligi kuu Tanzania bara, inafanya poa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martini, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, ameombwa aletewe kiungo mshambuliaji, ameomba aletewe mchezaji ambaye atakuja kuwa kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo Simba wameweza kutangaza kwamba muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya ambaye atakuwa amesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na hii ndiyo orodha ambayo mmojawapo ya wachezaji wa hawa wapya anaweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Siku ya jana tuliweza kumshuhudia kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Nigeria, moja kati ya viungo ambao wana CV kubwa sana. Kiungo huyu anafahamika kwa jina la Udoh Etop, na inasemekana kwamba kiungo huyu amekuja katika klabu ya soka ya Simba na kamera ziliweza kumnasa akiwa uwanjani wakati Simba wakicheza dhidi ya Selem Viewers mchezo wa Mapinduzi Cup. Ifahamike Udoh Etop ndiyo mchezaji ambaye huenda akatambulishwa siku ya leo. Kwa mujibu wa taarifa za Udoh Etop zinaonyesha kwamba msimu wa mwaka 2018 2019 alicheza klabu ya Lori Vanadzor iliyopo Armenia na alicheza michezo 16 akafanikiwa kufunga goli moja. Huyu ni kiungo mkabaji wa chini, yani ni mchezaji ambaye anacheza namba 6. Vile vile ifahamike ni mchezaji ambaye katika mwaka 2019 2020 alicheza JS Kairouan ya Tunisia na akafanikiwa kucheza michezo 7 lakini hakufunga goli hata moja. Na msimu wa mwaka 2020 2021 alicheza Al Ahly Football Club ya Saudi Arabia, na kwa msimu wa mwaka 2021 2022 alikuwa katika klabu ya Akwa United iliyopo Nigeria, lakini ilivyotokea fursa ya Simba kumhitaji basi akaona isiwe poa, akaachana kwanza na ile klabu na sasa yupo katika makamilisho yake. Huenda Simba siku ya leo wakamtambulisha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa, huenda Simba siku ya leo wakatetemesha Afrika kwa kumsajili mchezaji Clatous Chama, kwa sababu taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu asilimia 99.9 tayari amemalizana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huenda siku ya leo Simba wakamtambulisha mchezaji Clatous Chama, kipenzi cha mashabiki wa Simba na wapenda soka nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wameweka nembo kubwa sana katika ligi yetu. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa ambao aliweza kuonyesha katika ligi yetu, ambapo taarifa zinasema kwamba wakati Chama anasajiliwa na klabu ya soka ya RS Berkane, Simba walitakiwa kupokea kiasi cha shilingi milioni 830 kwa ajili ya Chama, lakini Berkane mara ya kwanza walilipa milioni 370 na kuahidi kiasi kilichobaki watakilipa Disemba 15, 2021, lakini Berkane hawakuwa tayari kumalizia fedha milioni 500 ambazo zilikuwa zimebakia. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakapewa option na Berkane basi walipwe milioni 170 kwa sababu ukiangalia bado fedha zilikuwa nyingi za Chama. Kwa hiyo Simba wamemaliza hizo milioni 70 na inavyosemekana tayari Chama yu Zanzibari kule akila bata Forodhani, kwa sababu kuna baadhi ya video na vipande vya video vimeweza kuvuja vikimuonyesha Chama akiwa Forodhani akila bata. Kwa hiyo huenda siku ya leo Chama akatambulishwa, kwa sababu Simba wameweza kutuweka mkao kwamba siku ya leo wanakwenda kutetemesha Afrika kwa kumtangaza mchezaji mpya. Bila kusahau Simba vile vile wamemalizana na kiungo mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Zanaco, Moses Phiri, ambapo ifahamike Moses Phiri ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Kwa hiyo huenda siku ya leo Simba wakamtambulisha Moses Phiri. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watatu ambao huenda siku ya leo mmoja wapo akatambulishwa siku ya leo, kwa sababu ukiangalia wote tayari wamekamilisha mkataba ndani ya kikosi cha Simba, tukianzia Udoh Etop, mchezaji mwingine ni Clatous Chama.
ama Moses Phiri. Wachezaji hao mmoja wapo siku ya leo atakwenda kuitetemesha nchi ya Kitanzania kwa usajili wake. Bwana, hebu dondosha maoni yako. Je, Simba waanze kumtambulisha Chama, waanze kumtambulisha Udoh Etop ama wamtambulishe Moses Phiri? Dondosha maoni eneo la comment hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.